Kwa jina naitwa Salimu Hamisi Msuya, natoka Agrami na Mzuri Africa Company Limited. Hizi ni kampuni mbili kwa pamoja zinazofanya kazi za kuwahudumia wakulima kwa ujumla wake. Kampuni ya Agrami Africa inajihusisha na uingizaji na usambazaji wa mbolea za vimiminika ambazo zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile mbolea hizi zimetengenezwa kibiolojia. Mbolea hizi hazina madhara kwa mtumiaji, lakini pia hazina madhara kwa mlaji ambaye atakuwa anatumia mazao yaliyotumia mbolea hizi. Tunazo mbolea aina 11 ambazo tumezisajili hapa nchini, na mbolea hizi zimegawanyika katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza ni mbolea ambazo zinatoa zaidi ya kiinilishe kimoja kwenye mmea. Hilo ni kundi la kwanza. Kwa mfano hii Energy Mix inatoa zaidi ya kiinilishe kimoja kwenye mmea. Mbolea ya pili au kundi la pili la mbolea ni mbolea ambazo zinafanya kazi ya kulisha mmea, lakini vile vile zinafanya kazi ya kupunguzia mmea msongo pale ambapo jua ni kali, joto ni kali, lakini pia baridi kali. Mmea unashindwa kufanya shughuli zake za kawaida katika kujitafutia chakula. Mbolea hii inasaidia mmea kupambana na hiyo stress. Hii mbolea inaitwa MI 6.1. Lakini mbolea hii pia inasaidia swala zima la kuyaweka maji kwenye
Kule sio. Tunaendelea.
mbolea hii inarekebisha pia pH ya maji, kwa sababu tunafahamu kama maji yanayotumika katika kukoroga au kuchanganya hizi mbolea, na si mbolea tu, hata viuatilifu au hata zile herbicides kwa ajili ya kuua wadudu na magugu, unatakiwa uchanganye katika pH ambayo ni sahihi itakayoruhusu vile virutubisho au zile active ingredient, vile vinavyotakiwa kwenda kuua viweze kutoka. Mbolea hii inarekebisha maji kulingana na hii chart inayoonekana hapa. Mfano mzuri ni hii hapa. Maji haya yanayoonekana hapa ni maji ambayo tayari tumeshayarekebisha, na kwa mujibu wa chati hii maji haya sasa ya rangi hii yako tayari kwenda kutumika kwa ajili ya kuchanganya mbolea. Maji kama haya ambayo unaona haya ni maji yanayotoka katika eneo ambalo ni halina pH kubwa, na haya maji ni ya bomba ya MORUWASA. Maji haya ni maji ya kisima, maji ya kisima ambayo tumejaribu kuyabadilisha, lakini mpaka hapa hayajafikia kile kiwango ambacho kinahitajika. Tunapaswa tuendelee kuongeza mbolea mpaka tupate rangi hii ambayo sasa ndio rangi sahihi. Kwa maji yote yanaweza yakatumika alimradi yameweza kubadilishwa na kufikia katika hatua inayokubalika. Kundi la tatu ni mbolea ambazo zinatoa kirutubisho kimoja kwa ajili ya mmea. Kwa mfano, tunayo mbolea moja inayoitwa boroni. Mfano ni moja ya mbolea ambazo zinatoa kirutubisho kimoja na maalum kwa ajili ya hatua fulani ya mmea ambayo unakuwa na mahitaji makubwa ya boron kwa ajili ya uzalishaji. Mbolea kundi jingine la mwisho ni kundi la mbolea ambazo zinatoa kiinilishe kwa ajili ya mmea, lakini pia ni tiba. Kwa mfano mbolea hii hapa inaitwa Nano MI Silver. Ni mbolea ambayo inatoa nitrogen kwa ajili ya mmea, lakini wakati huo huo inaweza ikasaidia mmea kupambana na vimelea vinavyotokana na bakteria, virusi, lakini pia na vimelea vya vinavyosababisha ukungu. Hayo ndio makundi manne ya mbolea ambazo tulizo nazo kwa sasa. Matumizi ya mbolea hizi yako rahisi kwa sababu kila mmea unaweza ukatumia, lakini kwa viwango maalum. Energy mix kama hii ni cc kati ya 4 au mils 4 mpaka 5 kwenye lita moja ya maji. Kwa hiyo kama una bomba lako la lita 20, manake hizi utaweka kati ya 80 mpaka 100. Na hii hapa inaweza ikatumika kwenye eka 1.5 kuanzia mmea unapo Unapoanza kuitumia mpaka kuvuna. Na mara zote mimea hii kama hii ya msimu kama mahindi, mpunga na kadhalika, hizi za nafaka, tunaanza kutumia siku ya 14 mmea unapokuwa, tangu mmea umeota, siku ya 14 tunatumia hiyo mbolea, na tutakuwa tunaitumia, tunapiga kila baada ya siku 10 mpaka 14 tunarudia, 10 mpaka 14 tunarudia. Kwa hiyo kwa mazao hayo manake tutapiga mipigo minne, tutakuwa tumekamilisha, tunasubiri kuvuna. Asante. Kama nilivyosema, kampuni zetu hizi mbili tunayo ile Mzuri. Mzuri ni mashine ambayo inatumika katika kulima, ina kazi nne ambazo inafanya kwa wakati mmoja. Kazi ya kwanza ya Mzuri ni kulima, na inalima kilimo hifadhi, manake haipindui udongo chini juu, ile inalima kilimo hifadhi, manake ina kucha zile zinaonekana, zile kucha ndio zinazotumika. Na sasa hivi tunasisitiza sana matumizi ya kilimo hifadhi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa ile Mzuri inapopita mara moja inakuwa imelima, imeweka mbolea, imeweka mbegu, na wakati huo huo imefukia. Hizo kazi zote zinafanyika mara moja inapopita. Cha msingi shamba lako lisiwe na visiki na liwe limekaa vizuri. Na kwa muda wa dakika 60 ambayo ni saa moja, kwa mashine hiyo ambayo ina upana wa mita 3 ina uwezo wa kulima eka 7, kufanya hizo kazi zote eka 7.5 kwa dakika 60 au saa moja. Hii ni moja ya mashine ambazo tunazo. Hii ni ndogo ambayo ina upana wa mita 3. Ukipima pale ni mita 3. Inaitwa Mzuri Pro Till 3T. Manake ile ni mita 3. Lakini tuna Mzuri Pro Till 4. Ile ina uwezo wa kulima eka 9 kwa saa moja na una upana wa mita 4. Lakini tuna ile Mzuri Pro Till 6 ina upana wa mita 6, ina uwezo wa kulima eka 15 kwa muda wa dakika 60. Kwa mashine hii ni mashine ambayo ni mkombozi mkubwa sana kwa wakulima, na hasa kuzingatia kwamba tumekuwa na wazo au tunapenda nchi yetu kwa baraka tulizopewa na Mungu, ardhi nzuri na maji. Tulikuwa tuna wazo la kulisha dunia au Afrika kwa ujumla. Hizi mashine ndio pekee ambazo zinaweza zikafikia lengo hilo, kwa sababu zinafanya kazi nyingi kwa pamoja, lakini kazi kubwa kwa muda mfupi. Lakini pia inatusaidia kuwahi. Sasa hivi tuna matatizo ya kuwahi muda wa kupanda mazao kwa sababu ya aina ya mashinari tulizo nazo, ukizingatia haya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hii inakupunguzia huo muda ambao unaweza ukawa sio rafiki kwa mkulima wa kawaida. Lakini vile vile kama nilivyosema, ile mashine inafanya kilimo hifadhi kwa kipindi ambacho mvua ni chache, na hii tunajua mabadiliko ya tabia nchi. Tumekuwa na vipindi vigumu sana vya uzalishaji kwa sababu kilimo chetu kwa asilimia kubwa kinategemea mvua, na wakati mwingine mvua inakuwa ni kidogo. Kwa hiyo ile aina ya kilimo ya mbegu ya mashine ile inatengeneza mchirizi ambao unakuwa kama na kituta, lakini inakwenda chini sentimita 30. Kwa hata kama mvua ni chache, mvua zinazonyesha zina yale maji kidogo yanayopatikana yanakingwa kwenye ule mchirizi. Kwa hiyo atatusaidia mmea wetu kwenda chini pale ambapo unaota. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hifadhi ya maji ambayo itatusaidia mmea wetu kukua, na kwa sababu hatupindui, kunakuwa na masalia ya majani, ile peke yake bado ni hifadhi ya udongo ambayo inatusaidia kutunza unyevu. Nawashukuruni sana.
Asante.